Bwana Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Shuhuda moja, naitwa Johari Haruni. Nilishuhudia kwamba kuna mwanangu aliolemaa miaka 5 iliyopita, lakini ndio mimi.
Ndio wewe sasa, ndio wewe. Wewe, makofi yako na vigelegele vyako viko wapi? Ongeza tena amina kubwa. Ndio ambaye ulisema kwamba ulikuwa unafika hatua mpaka kumiliki milioni 400, ikafika hatua ukawa umefilisika.
Ndio.
Na vile vile mwanao pia akawa mlemavu.
Ndio, mwanangu aliyokuwa mlemavu ndani ya miaka 5. Ni huyu hapa mbele yenu.
Sawa. Ndio huyu hapa sasa. Unangoja nini kwenye kiti chako? Nyanyuka kwenye kiti, nyanyuka.
Amekuona Yesu.
Kwa hiyo ndio ambaye kwamba ulishuhudia hapo ukasema alilemaa ndani ya miaka 5.
Yaani mwanangu alilemaa
Na ilikuwa ni ghafla tu.
ghafla tu baada ya kutoka shule. Akaja ameingia kulala, nasikia anaita mama. Alivyoita mama, ina maana ndo alilemaa siku hiyo hiyo.
Miguu yote haifanyi kazi.
Yaani miguu yote, shingo yote, hainuki, hatembei, hageuki, hakapui, haongei, hatikisiki.
Ndani ya miaka 5.
Ndani ya miaka 5.
Yuko kitandani.
Yupo kitandani, hata akijisaidia hawezi kusema nimejisaidia.
No.
Ana njaa, hasemi ana njaa. Ni wewe ukae ukisie, umwangalie kama kajisaidia, umgeuze hivyo. Maisha yake yote miaka 5.
Kwa hiyo umeteseka naye ndani ya miaka 5.
Nimeteseka naye ndani ya miaka 5, nimehangaika vya kuhangaika, lakini hakupona.
Ndio kasikia kwamba mkoani ulituambia kwamba ulikuwa unafuatilia kwani kule mkutano wa Mbagala.
Ndio nikawa kuhani ile ya Mbagala ile. Siku ile ya pili ya kuvuka kapeti ndio iliyomwokoa mwanangu.
Kapeti jekundu.
Niko najiungamanisha kupitia redio ndani ya simu, nimeweka foni masikioni.
Sawa.
Yeye huyu akiwa ndani chumbani, mimi nikiwa sebreni.
Ndio.
Naendelea na ibada, nafuatilia. Ghafla ndo namuona baba kuhani, kwa sababu nilikuwa na tabia nikijiungamanisha naendelea na ibada huku nafumba macho.
Sawa.
Ghafla nasikia kama kishindo, kama mtu anachia mguu, naangalia namuona mbele yangu Kuhani Musa Richard Macha, kuhani na mwalimu.
Kuhani Musa.
Kuhani mtukufu sana.
Ukamwona mbele yako.
Nikamuona. Kwa sababu ni siku ya pili, akaniambia nimekuja tena. Aliponiambia nimekuja tena, kwa sababu sikuwa na woga tena.
Kwa akatokea nini?
Hapo akatandika kapeti akasema mpitishe mwanao na wewe mwenyewe upite, shida yake imeisha.
Na hilo kapeti kwa rangi gani kwa nani kutandikia pale?
Pepe, yani hapo anaongea huku anatandika, yani ni kitu cha saa hiyo hiyo.
Unaona anatandika ile kapeti jekundu.
Anatandika na mimi nimeshamchukua huyu, napita na mburuza kwa sababu alikuwa hawezi hata kutembea. Nimemburuza paka nje, kapeti anatandika, mimi namfuata.
Kwa mbele kwa anatandika kapeti na unafuata na mtoto unamburuza pale.
Mimi namfuata. Yaani yeye anatangulia, anakunjua ile kapeti anatandika na mimi namburuza mtoto namfuata.
Sawa.
Kufika nje yeye haonekani, kapeti silioni, nikambeba mwanangu nikarudisha chumbani. Lakini kwa imani nikajua kabisa mwanangu tayari ameshapona.
Sawa.
Kwa sababu ndicho nilichokiomba toka Mwanangu leo
kwamba mtoto apone. Baada ya hapo,
Baada ya hapo, hiyo ilikuwa mida ya saa 12 Jioni.
jioni.
Mida ya saa 4 nasikia mtoto anaita mama.
Saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Sawa. Yuko chumbani ukasikia anaita
Yuko chumbani ananiita mama. Nikaenda nikamwangalia, naona anainua kichwa. Na ilikuwa sio kawaida.
Sawa.
Baada ya siku kesho yake namuona anajiburuza na tumbo, anajiburuza na tumbo, anatoka hadi sebreni.
Sawa.
Siku iliyofuata anatembelea ukuta.
Ndio.
Mpaka siku 7 anaanza kutembea kidogo kidogo.
Sawa.
Ndani ya mwezi mmoja mwanangu amepona.
Nyanyuka, ruka juu kwa juu, piga makofi, ongeza tena vigelegele, piga tena amina kubwa. Na anatembea mwenyewe mpaka sasa hivi.
Anatembea mwenyewe, anakimbia mpaka ikafikia Tu anamuita namkagua.
Ehe, uamini kabisa.
Namuuliza wapi panauma, anasema mama siumwi, sisikii chochote.
Yuko mzima.
Yuko mzima.
Aliyekuwa mlemavu ndani ya miaka 5.
Aliyekuwa mlemavu ndani ya miaka 5, haongei, hageuki, hatikisiki, hafanyi chochote na hata kula.
Ehe. Ehe. Sawa.
Yaani asubuhi ni wewe umkorogee uji, umtanue mdomo, umpe hata vijiko 2, na kama hujampa hali kabisa, na wala hasemi nataka kula wala nini.
Lakini ndani ya mwezi mmoja baada ya kumwona kwana anaweka kapeti jekundu,
Ndani ya mwezi mmoja mwanangu anakimbia, anacheza mpira, anaenda huku na huku.
mtoto Ngoja. Unaitwa nani?
Rashidi.
Unaitwa?
Rashidi.
Una miaka mingapi?
11.
Hebu ruka ruka kidogo tukuone. Wewe unangoja nini kuruka ruka kwenye kiti chako? Hebu chapa chapa chapa. Hapana kelele akina mama ni chache. Ongeza tena kelele kubwa. Piga mina nzito. Mtoto kapona.
Mtoto amepona. Kipindi alipokuwa analemaa alikuwa ni nasari.
Alikuwa nasari.
Miaka minne yote hii na huo watano alikuwa hasomi na hajielewi.
Ndio. Kwa manake sasa alipaswa kuwa darasa kama la
Alipasa kuwa darasa la 4, na kwa nguvu ya Yesu wa Ngomeni ndio yupo hilo hilo.
La nne lile lile. Kwa hiyo baada ya kunyanyuka ukampeleka shule.
Baada ya kunyanyuka nikampeleka shule, nikaongea na mkuu wa shule, wakamfanyia testi la darasa la pili.
Sawa.
Akafaulu.
Kafaulu.
Wakamfanyia testi la darasa la 3.
Hey!
Akasoma ndani ya mwezi mmoja.
Ndio.
Kwa sababu yani akili yake imeamka upya.
Ehe.
Ni kama mtu alikuwa anasoma madarasa yote hayo.
Kwa hiyo kumfanyia testi darasa la 3,
Mwalimu akasema kwamba mwezi wa 5 mwishoni watakapokuwa wanafanya mtihani darasa la 4 afanye. Akishafanya, akifanya vizuri atasoma la 4 na mwaka ujao atakuwa la 5.
Ehe.
Umepofika mtihani kafanya vizuri, kafaulu na amekuwa watatu.
Hey!
Asante Yesu.
Wewe kwa nini kigelegele chako hakipo? Miruzi ya kina baba imeenda wapi? Ongeza tena amina kubwa. Kwa hiyo na ameenda la 4 kama kawaida.
Yupo kama kawaida na anaendelea maendeleo mazuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Yesu wa Kuhani Musa amemuinua mwanangu na akili yake na kila kitu chake. Asante Yesu.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Hebu ongeza tena amina nyingine nzito.